Wengi wanajiuliza kwamba chanzo halisi cha mgogoro huu ni kipi? Leo Chikao nipo tayari kukujuza. Pia kama unajua kuhusu hili basi jua zaidi. Lakini pia unaweza kudondosha comment yako kuhusiana na mgogoro huu ambao unaendelea sasa. Alafu tuanze na chanzo cha uhasama huu. Chanzo cha uhasama ni kwamba Ukraine kutaka kujiunga na NATO. Ukraine akijiunga na NATO atakubali tu Marekani na NATO kuingiza silaha zao ndani ya nchi ya Ukraine. Hilo ndilo tishio kubwa kwa Russia. Rais Putin anaogopa sana hili. Kama unavyojua, Russia na Ukraine ni majirani, hivyo Russia hawezi kukubali kuona silaha za madui zake NATO na Marekani zinakuja karibu yake, yani Ukraine. Huko ni kuhatarisha usalama wake. Kwa hiyo Russia anajilinda, ndiyo maana anakuambia Ukraine ajitoe katika mpango wa kujiunga na NATO na asiruhusu silaha za Marekani na NATO kuingia Ukraine. Chanzo kingine cha uhasama huu ni watu wenye asili ya Russia ambao wanaishi majimbo ya Donetsk na Luhansk yaliyopo ndani ya Ukraine. Hawa watu wanataka kujitenga na Ukraine then wajiunge na Russia. Hivyo basi, chanzo kikuu cha uhasama huu ni Marekani na washirika wake kutaka kuweka silaha zao Ukraine kwa kupitia mgongo wa Ukraine kujiunga na NATO. Lakini pia mkataba wa Minsk uliweka wazi ya kwamba NATO haitajiendeleza kujitanua kuelekea upande wa Russia. Hivyo kitendo cha NATO kutaka kuipokea Ukraine ni sawasawa na kuvunja mkataba huo. Ndio maana Rais Putin amezionya Finland na Sweden, na wao wakijifanya kutaka kujiunga na NATO watapigwa vibaya mno mpaka wachakae. Lakini wacha nikukumbushe tu ya kwamba NATO ni ushirika wa kujihami wa kambi za nchi za Magharibi. Inaunganisha nchi zaidi ya 28 za Ulaya pamoja na Marekani na Canada. Hivyo NATO ina jumla ya wanachama 30. Nchi wanachama zimeahidi kuteteana kama mmoja inashambuliwa na nchi nyingine iliyokopo nje ya muunganiko huo wa NATO. Makao makuu ya NATO yapo Brussels. Hii ni Geoneb TV na nilikuwa nimekujuza tu chanzo cha ugomvi ambao upo kati ya Russia na Ukraine. Lakini kwa wakati huu ni wakati mzuri sana kwa sisi kuweza kuiombea nchi ya Ukraine kwa kipindi hiki kigumu wanachopitia. Mimi ni MC Chikao, lakini unaweza kupita Facebook, Instagram ama Twitter kwa kututafuta kama Geoneb TV.